Bwana Dokta, ni kama ule msemo unaosema ilipo Simba na nyinyi mpo, hamjalishi inapata matokeo gani.
Kabisa kabisa, si mwana Simba kindakindaki na mwana Simba damu hawezi kuiacha Simba yake kwenye wakati mgumu, na wakati huu ndo utawajua Simba kweli na Simba ungaunga. Yes, timu inayopitia kwenye moment ngumu ndio hapo utakapojua uimara wa timu hiyo upo wapi, au utajua mashabiki ulionao ni mashabiki wa tupo pamoja au ni mashabiki wale wa sogea tukae. Unajua duniani kote timu zote kubwa zinapitia moment ngumu kama ambayo timu inapitia, unanielewa? Ukianza na Manchester United na miaka 11 tangu mwaka 2013 ameondoka Ferguson, hawajawahi kuchukua ubingwa wa EPL ya Uingereza. Sasa what if mashabiki wake wangesema wanahamia timu, wanahamia Liverpool ambayo ndio mpinzani wake wa jadi wa pale Uingereza? Manchester ingekuwa na mashabiki kwa miaka 10, singekuwa haina. Lakini watu wanakwenda viwanjani, wanasupport timu ya Manchester, wanalipia ada zao, wanalipia viingilio na jezi wananunua, na uwanjani wanakwenda, timu inafanyaje? Inasonga. Hauwezi ukawa unataka kurekebisha timu wakati huo huo unaibomoa. Ili uweze kurekebisha timu hutakiwi kuibomoa. Unaelewa? Kwa mimi binafsi niseme hata Arsenal ya miaka 30 haijachukua ubingwa wa EPL, lakini mashabiki wake hawajahama. Arsenal ina miaka 10 haijawahi kufika kwenye quarter final ya UEFA Champions League. Imeingia juzi, lakini mashabiki wake bado wapo. Kwa hiyo hata hiyo timu nyingine ambao wao wanasema watahamia, baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema watahamia kwenye hiyo timu nyingine, ilishakaa miaka 4 imepigwa rosto, ina saumu ya sita, tena saumu kali kali kali, saumu ile ambayo unafunga una futari, alafu ikifika usiku jioni wakati wa kufuturu unafuturu kwa mbili za tende. Unaelewa vizuri? Lakini hawakuhama timu yao, walishikana kwa pamoja na kauli nyingine zikatoka, wacha Yanga itue, tumeipenda wenyewe. Unaona vizuri? Walizungumza huko miaka hiyo, hawakuiacha. Lakini leo hii tunapitia kipindi kigumu, tumetolewa kwa mashindano ya kimataifa sawa, tumetolewa na mpinzani bora ambaye ni National Al Ahly, Club of Century, club ambayo barani Afrika kwa bora, tumetolewa na mtetezi wa bingwa wa kombe hili la Afrika. Leo kuna wana Simba wenzangu, tena wengine ni wanachama, wanatoka mbele ya media wanasema bora tuhamie Yanga. Kweli? Yaani wewe umefikia hatua ya kuidharau timu yako, kuiona haifai mpaka unasema unahamia Yanga. Kweli? Kwa kweli ni jambo ambalo halikubaliki. Lazima tujifunze kuwa vumilivu. Tujifunze kuwa vumilivu kwenye nyakati ngumu na nyakati zote za furaha.
Sio kwamba wanavumilia alafu wanasema mvumilivu hula mbivu, lakini sasa kila siku amevumilia hapa Kigoma akatoneshwa tena.
Yanga ilikaa miaka mingapi bila kuchukua ubingwa wa ligi? Si miaka 4? Simba tuna miaka mingapi? Si ndio kwanza miaka 2? Mbona wao waliweza kuvumilia, kwani sisi tunavumilia? Lakini mtu anatokeza barabarani hadharani, anatukana viongozi wetu, anawadhalilisha viongozi wetu, anatukana wachezaji, anawadhalilisha wachezaji. Ni jambo ambalo halikubaliki, kwa sababu huyu unamtukana, unamdhalilisha, na wewe ukitukana ukadhalilisha kwa staili hiyo, huwezi kuwa na subira, lazima utakasirika. Kwa hiyo binafsi niseme kwamba kuna njia bora na sahihi ya kuwasilisha malalamiko yako, maoni yako ambayo unaona ni bora, ambayo klabu ya Simba ikiyafanyia kazi basi itaweza kunusurika na huo wakati mgumu ambao tunapitia. Yalete kwenye bodi ya wakurugenzi, yalete kwenye wajumbe wa bodi, yapeleke kwenye klabu ya Simba, kwa sababu milango ya ofisi ya klabu ya Simba ipo wazi kwa kila mwana Simba kufika. Mwanachama unao nafasi ya kwenda pale klabuni ukaonana na CEO Imani Kajula, ukampelekea maoni yako, changamoto, nini kifanyike kwa wakati huu ili Simba iweze kufanikiwa. Tunajua kwamba tunapitia wakati mgumu, tumekosa matokeo dhidi ya National Ahly, tumekosa matokeo dhidi ya Mashujaa, tumetolewa kwenye FA. Tuna maumivu makali, tuna maumivu makubwa na mashabiki wa klabu ya Simba, lakini hayatupi uhalali wa kutukana viongozi, wala hayatupi uhalali wa kudhalilisha mtu, wala hayatupi uhalali wa kudhalilisha wachezaji, ila yanatupa uhalali ya kukaa chini kama klabu, kama wanachama, kama mashabiki, kujua nini tufanye kwa wakati huu ili tuweze kutoka kwenye kipindi cha mpito kigumu ambacho tunapitia kama timu. Siku zote duniani kelele hazijawahi kuletaga mafanikio sehemu yoyote. Palipo na kelele mafanikio hayapo. Na kuuliza swali, wewe ni baba wa familia, familia yako inapitia wakati mgumu, haina chakula kwa sababu ya ukosefu wa fedha, mke wako analala njaa, watoto wanalala njaa, shuleni hawaendi, unakulalamikia. Wewe kama baba utatoka hadharani uanze kutangazia majirani, marafiki, ndugu jamaa kwamba matatizo ambayo yanaikumba familia yako ni aina gani?
Lakini familia na timu ni tofauti.
Ndio mfano huo. Timu hii ni ya maisha yetu. Mimi timu nimezaliwa kuna hii timu, ni maisha yetu, ni mioyo yetu. Nusu ya Watanzania ni klabu ya Simba, ni mashabiki wa klabu ya Simba. Huo ni mfano ulio hai. Kwani mwalimu anapotoa mfano ubaoni wakati lecture ndo swali lenyewe atakuja kupa hilo hilo?
Huu ni mfano nakupa kwamba matatizo, tujifunze kuficha matatizo yetu ya ndani ya nyumba. Matatizo ya ndani yako ya nyumba na familia yako yanatakiwa baki ndani yako, sio utoke barabarani uanze kutangazia majirani zako, watabaki kucheka tu kwa sababu hawawezi kusaidia. Binafsi tunajua tunapitia kipindi kigumu. Sisi kama klabu tunatakiwa tukae chini, tutathmini wapi tumekosea. Kama ni usajili, tufanye maboresho ya usajili. Kama tumekosea kwenye engo ya utendaji, tuboreshe kwenye utendaji. Kama tumekosea kwenye engo ya uongozi, tuboreshe kwenye uongozi, ili msimu unaokuja tuje tukiwa bora zaidi. Lakini hizi kelele, kila mtu akitoka barabarani anajua kuongea, ataanza kuzalisha viongozi wetu kutoa kwenye meleli. Kuna wengine mpaka wanasema wataanza kugomea kuja uwanjani. Ni akili za kitoto na ni mawazo ya kipumbavu ambayo hawapaswi kuungwa mkono. Leo bwana Simba unasema hutaki kuja uwanjani kwa lipi? Wangapi wanafungwa timu zao lakini still uwanjani bado wanakwenda. Kwa hiyo mimi binafsi sana hawa ambao wanasema uwanjani hataki kuja, hawa wana mawazo mgando, wabadilishe hizo fikira zao ambazo ni negative positivity. Lazima uwe na positive attitude ambayo itakufikisha kule ambako wewe unataka kwenda. Binafsi nawaambia mashabiki wa Simba kwamba twendeni viwanjani tukaisupport timu yetu. Tusife moyo. Huu wakati mgumu ambao tunao utavuka tu, kwa sababu hakunaga furaha ya kudumu na hakunaga mafanikio ya kufanyaje ya kudumu, na hakunaga wakati mgumu ambao unadumu hauishi. Kwa hiyo zile dhana ya kuambia watu wasije uwanjani, nakemea kuanzia leo. Nakemea pepo hilo. Nakemea pepo hilo kuanzia leo. Lishindwe na legee kwa uwezo wa Mungu. Watu wote wasisikie kauli hiyo na waje uwanjani kuisupport timu yetu kwenye mechi zote ambazo tunacheza ili tusonge mbele kama klabu, kwa sababu matatizo haya hata serikali huwa zinapitia. Kuna wakati kipindi serikali inapitia wakati mgumu, haina pesa ya kuendesha wizara, haina pesa ya kutoa maji kwa wananchi wake, haina pesa ya kutoa umeme na mahitaji mengine, lakini serikali hiyo hiyo haijawahi kukata tamaa. Unaona vizuri? Haijawahi kutoka barabarani kaanza kutangazia kila mtu shida zake. Unaona vizuri? Wanakaa kama serikali, wanapanga mpango mkakati wa kuweza kutatua matatizo na wanavuka kwa pamoja kama serikali. Ndio na hivi vilabu vilivyo. Ukiwa kama kiongozi wa taasisi, mwanachama, lazima ujue kuishi katika nyakati zote ngumu na zile za heri, kwa sababu mimi mwenyewe nyumbani kwangu Dr. Mohamed Hamisi na usomi wangu na nafasi ambazo ninazo na hela ambazo ninazo, lakini kuna wakati familia yangu inapitia, kuna wakati mgumu, haina tamia. Unaona vizuri? Sasa nitoke barabarani nianze kutangazia marafiki zangu, jamani, na wakati mgumu huku ndani ya kusina tamia. Lazima nikae mimi na mke wangu na familia yangu tujadili.
Lakini wanasema hivi wamevumilia. Sasa njia nzuri ya kutangaza ili afanyiwe kazi, waje sasa huku watu wajue hadharani.
Wamevumilia kwa kipindi gani? Nimekuuliza, tuna miaka miwili. Tumetufunza ubingwa wa miaka miwili na sasa hivi Simba imeishia robo finali ya CAF Champions League. Ime maintain status yake. Timu namba 5 barani Afrika kwa ubora. Hakuna anayebisha hilo kwa renki za CAF na FIFA. Ime maintain. Timu imetolewa kwenye robo finali ya CAF Champions League. Hawa ambao wanasema wa timu bora, bora wajeenda nusu finali. Mama Mamelodi pale. Hiyo timu ambayo wanazungumzia wao mashabiki wa Simba watahamia kule, mbona hajafika nusu finali? Imetolewa na Mamelodi. Haijafika nusu finali, ingekuwa bora ingekwenda nusu finali. Sio bora, ndio maana haijaenda, imeishia hapa. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo binafsi niseme kwamba tuwe wavumilivu na tujifunze kuwa na kaba, tujifunze kuwa na subira, tujifunze kuvumilia nyakati zote za furaha na nyakati za shida. Tusiwe ni mashabiki oya oya ambao tunapenda timu tu ikiwa inafanya vizuri. Yaani leo hii timu ikiwa inashinda ndio hiyo timu yako. Ikiwa haijafunga sio timu yako. Basi wewe hupaswi kuwa mwanachama wala mshabiki wa Simba. Nasemaje? Ndio maana pale kwenye Instagram yangu ya official Mohamed_tz nimeandika kwamba anayetaka kuhama Simba kwa kipindi kigumu, basi anaweza akahamia timu nyingine ili furaha ikirejea atarudi, ili nafsi yake aende kwa mkopo, ili nafsi yake iridhike maisha ambayo anayaona wakati huu.
Anaenda kwa mkopo sasa.
Hivyo ndio ambao naweza kusema.
Dokta, unasema Simba na wakati mgumu. Kuna wakati mgumu wa matokeo au wakati mgumu ambao unazungumza kwamba Simba haina pesa, iko katika hali ngumu hiyo, ndio na leo unashindilia hapo hapo.
Mimi nazungumzia wakati mgumu wa matokeo uwanjani. Tumeona tumetolewa na Africa na National Al Ahly, timu bora kabisa barani Afrika. Wana Simba na kiu yao kubwa ilikuwa ni kufika nusu finali. Hatujafika, maana yake ni wakati mgumu huo. Umeona tumetoka kwenye mashindano ya kimataifa, tumefungwa dhidi ya Mashujaa. Tumetolewa kwenye FA ambako of which malengo ya klabu ya Simba msimu huu yalikuwa ni kuchukua FA, Ngao ya Jamii na ligi kuu. Kwa hiyo malengo ya Simba kuchukua FA yameisha leo, yameisha kuanzia juzi pale Lake Tanganyika baada ya kutolewa na Mashujaa. Maana yake ni wakati mgumu. Kwa ni moment ambayo tunapitia kama timu, ni moment ngumu kiwanjani. Unaelewa vizuri? Mashabiki wa Simba hakuna na data shilingi 100. Mishahara ilipo kama kawaida. Unajua hizi propaganda za mitandaoni acheni nazo, zinapoteza.
Wanasema mwekezaji haweki mzigo mezani, ndio maana maisha yamekuwa magumu Simba.
Nipe proof, nipe uthibitisho. Huyu anasema hivyo akupe uthibitisho. Mwekezaji pesa anatoa. Na klabu ya Simba mwaka 2000, mwaka huu mwaka 2024 ilikuwa tarehe 21 pale ukumbi wa kimataifa wa Julius Nyerere. Tumesomewa bajeti ya klabu ya Simba ya mwaka 24 25. Ukusomewa?
Tulisomewa pale wanachama, ilikuwa ni bilioni 25. Imeinflate, maana yake imepanda kutoka bilioni 15 ya mwaka uliopita kwenda kuna bilioni 25, maana yake bilioni 10 zimeongezwa na source ya mapato imetajwa pale. Lakini pia kuna engo ya mwekezaji, nini anatoa pesa kwa kiasi gani na kiwango gani, imeonyeshwa kwenye makaratasi ya Selemani Kahumbu ambaye ndio mkurugenzi wa fedha wa klabu ya Simba. Sisi kama wana Simba unataka kuhoji, njoo hoji hapo kwenye karatasi. Lazima uepuke propaganda ambazo zinatengenezwa na watu kututoa kwenye reli. Unakumbuka nia na madhumuni. Yanga ameshaona tumebakiza alama 3, alama 4 kumfikia. Anafanyaje? Yeye mwenyewe mashindano ya kimataifa yametolewa. Anafanyaje ili kutoa kwenye reli? Lazima kuwe kuna setting agenda ambazo zimeandaliwa za mtandaoni, za propaganda, za kutengeneza ili kutoa kwenye reli, ili tupoteane hapa katikati. Yeye awe rahisi kuchukua ubingwa. Kuchukua ubingwa mbele ya Simba sio jambo jepesi kiasi hicho. Yanga mwenyewe anaona ni jambo gumu kuchukua ubingwa dhidi ya klabu ya Simba. Nini anakifanya? Ni kutengeneza propaganda ambazo nasikitika mashabiki wenzangu wa Simba nao pia wameingia kwenye hizo propaganda.
Wanaoyaleta hayo wote ni viongozi wa Simba. Wana madukuduku wanaachia ili watu waweze kufahamu.
Hakuna ushahidi kwamba kiongozi wa Simba ameachia dukuduku. Wewe ndio unasema hivyo Rugano. Na hakuna platform rasmi ya klabu ya kiongozi wa Simba ambaye ametoka hadharani akasema ameachia dukuduku ambalo linaongea ukweli kuhusiana na kinachoendelea, isipokuwa ni propaganda ambazo zinatengenezwa ili kutoa kwenye reli, hatimaye tushinde kuchukua ubingwa wa NBC Premier League.
Asante sana.
Kila heri.